Tanasha alikuwa kimya takriban siku 5 bwana, bila kuongea chochote kwenye akaunti yake ya Instagram na taarifa ambazo wadaku wa Mbeya pamoja na timu yake pia waliweza kuja nazo ni kwamba Tanasha akaunti yake ilikuwa imehakiwa.
Ya siku 5 kwa kuwa hewani. Okay. Yeah.
Ilikuwa imehakiwa na watu wasiojulikana.
Yeah, kabisa.
Watu wengine wakaanza kumhusisha nani yule mdada yule Huda the Boss Chick, kwa sababu yeye ndo alikuwa katika ugomvi naye baada ya kufikisha followers milioni 3.
Kuwa Huda. Yep. Milioni 3 na akajitangaza na anakushukuru kwamba nashukuru sana kwa sababu nimekuwa mwanamke wa kwanza kutoka nchini Kenya kwa kufikisha followers milioni 3.
Milioni 3, unaona?
Ya, kwa hiyo watu ndio wakasema alafu account imepotea.
Account imepotea. Sasa lakini ukiachana pia na hiyo issue ya kuhakiwa, unaambiwa meneja wake pia sasa aligundulika bwana anaumwa bwana corona bwana.
Okay. Na ni Jamali.
Jamal Gaddafi bwana.
Ya,
Siku 7 zilizopita aliweza kuposti hicho kitu kwamba amepima akakuta majibu positive bwana, unaona?
Yeah. Yep.
Sasa watu wakasemaje kwamba inawezekana Tanasha waliwekwa pia karantini, au sio?
Karantini.
Kwa sababu ni watu ambao pia walikuwa pamoja kwa muda mrefu, wanazunguka wote na nini na nini vitu kama vile.
Walikuwa pamoja wanazunguka wote. Yeah, sure.
Kwa hiyo pia wakaja wakasema watu kwamba huenda Tanasha pia akaamua sasa achane kwanza na Instagram, wakae kwanza waangalie hali alafu baadaye atarudi.
Hali ya
So baada ya kukaa hizo siku 6 au 7 ambazo alipotea Tanasha, so akawa amerudi baada ya kuonekana maendeleo yake yako fresh, au sio?
sure. Okay.
Lakini Jamal Gaddafi hadi asivyo naambiwa bado amejitenga kidogo kwa sababu karantini, si unajua tena mambo ya corona nini vitu kama vile.
Kabisa. Bado na watu yupo karantini. Ya, waga ni si nitaka siku 14.
Siku 14.
Kwa maana yake hadi siku 10 alikaa, maana yake fresh.
Siku 14. Kwa hiyo kama Tanasha manake alikaa siku 7 na hali yake ikaonekana yuko fresh, manake haina shida. Ndio maana akaamua kurudi on air.
Yuko sawa sasa hivi.
Kwa hiyo yote hayo pia yanaweza kuwa pia ni sababu ya yeye kutokuwa hewani.
Kabisa. Yanaweza kuwa ni sababu ya yeye kutokuwa hewani.
Lakini kikubwa mashabiki zake wale timu Tanasha walisema kwamba akaunti yake ilikuwa imehakiwa.
Kabisa. Ya mashabiki wale ambao kwa sababu nilikuwa naona wanapost, jamani tumekumiss Tanasha, uko wapi, mbona urudi? Post hata Insta story. Wanataka tuone hata post wa Insta story wasema kweli hapa karudi, lakini hakuwepo. Mashabiki wakaamini kwamba wakaja na kwamba alikuwa amehakiwa akaunti yake.
Na leo pia naona baada ya kurudi ameposti pia, kwa kwanza jana aliposti jumbe kama 3 hivi.
Baada ya kurudi yao.
Baada ya kurudi aliweza kuposti ujumbe wa kwanza. Alisemaje ujumbe wake wa kwanza ule?
Wa kwanza baada ya kurudi alisema kwamba alikuwa
Alisemaje ule? Anasema kama watakuwa nacho watu wengi basi mimi sikihitaji.
hicho kitu sikihitaji.
Kwamba kama kinaweza kila mmoja akawa nacho basi mimi sikihitaji, au sio?
Kwa nacho kihitaji kwa nacho ya
Lakini pia leo tumemwona ameposti tena watoto wake, mtoto wake.
mtoto wake.
Mtoto wake ni Jay, au sio?
Watu wasije wakakuandama kwamba Tanasha sisi tunataka watoto wangapi? Amemposti mtoto wake.
Ameposti mtoto wake na kusema kwamba anajiproud sana kuwa mama wa NJ.
Yep. Wa NJ.
Anajiproud sana kuwa mama wa mtoto ambaye amezaa na Diamond.
Wa NJ. Simba.
Simba.
Japokuwa mwanzoni alisema kwamba mimba iliingia bila sikupanga kuzaa kwa wakati ule, lakini sasa hivi anafurahia sana kuwa na ule mtoto. Anamheshimisha, sasa hivi ni mama, anafurahi pia, labda anapojisikia amechoka, akiona mtoto wake anafarijika. Na unajua hata ukiona yule mtoto sasa hivi anahitaji naye kuvaa, anahitaji vitu vizuri. Kwa hiyo hata kama mama pia lazima naye atoe mchango fulani.
Kweli.
Hata kama baba anatuma matumizi, na yeye mama anatakiwa atoe chochote.
Kweli.
Kwa hiyo anapoona amechoka kufanya kazi, akikumbuka ni na mtoto, inabidi tena apate nguvu mpya ya kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo sasa hivi mtoto yule amembadilisha kwa namna moja au nyingine.
Nakubali.
Kama alikuwa ni mvivu mvivu wa kufanya kazi, inabidi kufanya kazi kwa bidii kwa sababu na mtoto.
Jana hiyo hiyo pia Tanasha akatuonyesha hapo studio bwana.
Ya, kazi juu ya kazi, hataki kupoa. Kwa sababu unajua ndo kazi yake ile. Yaani yeye kazi yake ni muziki.
Anaandaa new song, lakini sasa kuna song nyingi ambazo Tanasha saidi na bado hazijatoka ndugu.
Kashaahidi. Hazijatoka. Labda ndo maandalizi ya albamu kwa sababu sasa semaga mwaka huu. Mwaka huu ndo atakuwa na albamu kama Mungu akijalia, si nini mambo kama atakaa sawa, atakuwa na albamu mwaka huu.
Mwaka huu ya mwaka huu.
Kwa hiyo tunasikilizia kwa sababu albamu inahitaji maandalizi mengi sana. Tukua ukiwa na albamu nani kwa msikia Mbosso sina akasema albamu tutakuwa na nyimbo nyingi ili utakapokuja unapeka hata kwa washikaji unaambia jamani kuna hii na hii hapa, vipi niweke iko wapi? Kwa hiyo ukatoa
Kwa maana yake unakuta una nyimbo hata 50 lakini zinazotoka 20.
nyimbo zinatoka 20 kwamba hizi hapa sasa hizi ndo kali, weka hizi hizo hizo 20 tosha, alafu mwisho wa siku sema mamangu hapa haiwezi kuingia kwenye albamu bana, sio poa.
Sio kwamba unaandaa nyimbo hizo hizo 20. Okay.
Sasa muimba nini hiki?
Kwa unakuwa na nyimbo nyingi tofauti, ili utakapoanza kuchagua hata umekaa na jopo hata manager wako unaambia hii hapo nasikiliza, sema hiyo namba moja mimi nimeipenda, na hapo nasema na mimi namba moja nimeipenda. Anapiga tena nyingine, hiyo nimeipenda, nyimbo mpaka zote. Kwa hiyo yenye asilimia yenye ambayo itakuwa na kula nyingi utasema basi weka hiyo, weka weka weka, na kujikuta nyimbo mwaka huu.
Kwani Tanasha alitangaza albamu anatoa lini?
Mwaka jana alisema kwamba Mungu akijalia mwaka huu hata 21, kipindi mwaka ana mambo mengi ndugu yangu, mambo mengi sana.
2021. Kumbe Tanasha ana kibarua.
Kwa hiyo sio kaona ndio maana nakwambia hivyo, na Tanasha sija akaanza watu wakaanza kusema ni muongo kwa sababu ya ahadi hizi. Unajua mtu akwambia mimi japo anasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akibariki. Alisema unajua ndio maana unatakiwa utangulize inshallah, kama Mungu akibariki nitatoa.
Nitatoa.
Akusema mimi nitatoa mwaka lazima nitoe albamu. Anasema inshallah Mwenyezi Mungu akibariki nitatoa albamu. Kwa hata kama sipotoa utasema Mungu hajabariki.
Okay. Tanasha jana siku ya kina mama naona akaenda bwana Sem kula kupiga kipunga.
Alikuwa anakula burudani kidogo, si unajua kujikuta kama kweli na yeye tuseme baada ya meneja yake kusikia kwamba ana janga hilo la corona, alafu yeye labda akutoa yuko salama, lazima kidogo umshukuru Mwenyezi Mungu.
Alafu ni siku yao, siku ya wanawake kutupanda kichwani.
Ya wanawake kujivunia na kutupanda kichwani na kujifanya wenyewe wako juu ya sheria.
Jamani, hapana bwana jamani, ila ni masiala, ni utani hapa na pale, so msije mkaza
Ni utani tu. Oni wanawake si ni nini, haki za wanawake tu, hao tuwashtaki. Ni kama vile ile issue niona mdada mmoja ameshupalia sana ile ya Baba Levo na Hamisa atazaa, Hamisa atazaa umbwa.
Kumwambia kwamba mbwa.
Akasema sisi wanawake kabla anatakiwa ombe msamaha, asipofanya hivyo tunaandamana. Tuko lazima kuingia barabarani kuandamana kumtetea Hamisa. Akasema jamani wanawake, siku hizi wako moto.
Waingia barabarani kuandamana
Kwa sababu ya Baba Levo akamwambia kama Hamisa atazaa mbwa.
mbwa.
Sasa akasema yani kama sipomuomba msamaha, kwa siku hizi wanawake wako moto sana. Kwa hiyo maana sisi inabidi tuwe makini sana unapotaja wanawake, unaangalia katika engo ipi, unakuwa mpole sana. Kuwa mpole sana ndugu yangu, sisi tukafunga.
Unatakiwa uongee kwa nidhamu.
Wewe una nidhamu zaidi.
Kweli.
Hatari sana ndugu yangu.
Ila unapomwongelea mwanaume
Fresh tu, washikaji hatunaga noma. Mwanaume kufika tu ambako kwanza kuandamana, si maandamano si ya nini fujo. Hawanaga hizo mambo wanaume. Tuko fresh, tuko peace. Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch bwana.
Ni moto sana.
Sijui wewe bwana una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.